Mzee wangu nakuwa nikienda job na shuku bwanangu ako na relationship na msichana wangu. Kuna time yenye nilienda job, kuingia kwa nyumba nikapata wameshikana. Akaanza kusema tu walikuwa wanakaa tu. Na mtoto wangu ni mtoto mdogo juu hata saidi amemaliza form 4 ndio amechukua ID. Hawa watu venye
Kazi gani mnafanya?
Unafanya nini?
wananifanyanga. Unafanya nini?
Mnaletea watu kwa kamera nini?
Tokeni! Tokeni!
Mnaletea watu kwa kamera kufanya nini?
Toka! Toka wewe!
Watu wa kamera umeniletea nini?
Toka!
Mbona umeletea watu wa kamera huku?
Unafanya nini na mtoto? Unafanya nini na mtoto?
Tulikuwa tunafanya nini? Na umepata nimelala.
Na hata una nguo.
Kwani Burudi sina nguo, nalala na nguo wakati mwingine.
Una nguo, hata una nguo wewe. Si hata nimekuambia huyu mtu venye anafanyaga na mtoto wangu.
Kazi gani unafanya? Umeniletea mpaka watu wa kamera huku. Ndio umeniletea hawa, ulikuwa unawaleta wafanya nini? Unajua sija hadi saa hii sikuelewi, nasikia kichwa. Hata sitaki kukuona, sitaki kukuona karibu, hata sitaki.
Kichwa nini?
Ulikuwa umeleta wafanya nini?
Wewe ulikuwa unafanya nini? Kupata na mtoto ukiwa umelala na yeye.
Hiyo miaka yote tumekaa na wewe, tumekaa na wewe. Ushainipata na mwanamke hata nje ama unaambiwa niko na mwanamke nje? Huu tumekaa naye miaka ngapi?
Miaka mingi.
Unatokaga huku kwa nyumba saa ngapi? Saa 10, si ndio?
Naendaga kwa soko.
Soko saa 10. Soko mzima wewe tu ndo unaamkaga wa kwanza.
Naendaga kutafuta vitu asubuhi ndio nipate vitu zangu za asubuhi.
Na saa 6 usiku bado unakuwaga uko soko. Wewe ndio unauzaga.
Nakuanga kazi.
Huyu mtoto kutoka saa 10 asubuhi mpaka saa 6 usiku.
Kwani hutaki aende kazi?
Niambie hata wewe mtu ni soko gani hiyo unakuwa ukiuza? Kweli wewe ndio unakuwa na wakastoma wengi sana. Wewe ndio unakuwa na customer wengi.
Mi naendaga kazi, wewe unaingianga asubuhi.
Natoka kazi hapa jioni.
Na mimi natokanga asubuhi saa 10, saa 10. Naenda kwa hivyo wewe ukiingia kwa nyumba unapataga kama si yuko.
Ushaikuwa mpaka na masaa yangu, hata utaki kujua nimeshinda aje, nimetoka kazi asubuhi nimefika, hata kunipea kikombe ya maji nimeingia. Unaingiaga kama umeshajitayarisha unatoka unaenda.
Sasa lazima tutafute na venye uchumi iko juu.
Huyu ni atakuwa anaamka mpaka ananipashia chai. Nikitaka nikikula njaa lazima labda nimuite, akuja anipashie chakula.
Kwani wewe huwezi fanya?
Na niko na bibi, ni kwani natafuta za nini? Ukinipata si nilikuwa najifanyia kila kitu huku. Ulipataka nyumba yangu ikiwa chafu ama nguo zinajaa hapo hivyo zikiwa chafu?
Oh, ndio maana umefanya mtoto bibi yako.
Ni nini sijai kufanyia? Ni nini sijai kufanyia? Nini sijai kufanyia? Huyu ndo atakuwa mpaka anachukua socks zangu anifulie, niende kazi. Angalia rungu ya kitanda anitafutie mpaka viatu, apake rangi. Wewe unatafuta pesa. Hiyo pesa unatafuta ni nini umefanya nayo?
Nasomeshanga mtoto.
Umemsomesha, umelipa school fees mara ngapi?
Si amemaliza form 4 yeye.
Amemaliza form 4 juu yangu.
Umelipa school fees miezi ngapi ama miaka ngapi? Hiyo pesa yote nakupeaga, nalipa kwa mshahara na kuwekelea pesa yote kwa meza.
Nimemlipia school fees mpaka akamaliza shule.
Si ndio?
Hiyo pesa yako haitoshangi.
Nakwambia nipe yangu ni haitoshangi.
Haitoshangi.
Sasa ndio kwa wakati sasa umeenda kazi ya soko ndio pesa haitoshi.
Haitoshi.
Wakati nilikuwa nakupeleka kila mahali unataka, hata akiwa ile ilikuwa inatosha.
Sasa hii haitoshi, uchumi iko juu, kila kitu iko juu.
Venye ulienda soko haitoshi. Kwani ni wewe tu wewe kwa kazi yako na nyumba yako ndio uchumi iko juu. Hakuna watu wako nje wanasema uchumi iko juu.
Wewe uko na madharau.
Mara yako ya mwisho kununulia socks ni lini?
Kwani lazima akubaie?
Ni lini?
Kwani na wewe?
Huyu ni hata kuwa nasikia watu mtu anapita anauza socks, wacha nichukulie baba.
Sasa mimi nitakununulia ama nitanunulia mtoto? Kwani wewe mwanaume unakuanga aje? Mimi ninakununulia nguo ama ninanunulia mtoto?
Siku hizi umemea pembe mpaka nguo unafulisha, mikono yako iko na vidonda. Ni hizi kucha mnaweka refu refu.
Sasa
Na nilikwambia nisiiona hizo kucha huku.
sasa mimi, sasa wewe nitaenda kazi ama nitakuja kufua nguo?
Huwezi fua, huwezi katakata kitunguu.
Sasa umeitisha nguo zikakuwa chafu.
Nilikuwa nimeoa mtoto ama mama.
Ulikuwa umenioa.
Wakati ulikuwekea kazi soko ukamea pembe, ukakuwa tayari ni mwanaume.
Lazima nitafute pia mimi.
Unatafuta za nini?
Tusaidiane.
Nini ushaikuja nao umenunua?
Si lazima msaidiane kwa nyumba.
Hata peg moja ushaikuja unasema nimenunua peg.
Huyo mtoto nani alilipia school fees?
Unanipigia simu mpaka saa 6 usiku unaniambia gasi imeisha, niko kazi kwa kampuni. Niende nizime mashini ama niende nikope gasi kwa kampuni. Nakwambia enda uchukue ma utachukua na kuja naleta pesa. Ushaini nini ushainitisha nikakosa kukupea?
Pesa zangu ziko na mambo mingi sana.
Mambo gani hiyo?
Mpaka nasomesha mtoto mwingine ushago.
Mtoto wa nani? Ni wangu ama ni wako?
Ni wetu na wewe.
Na nani? Tumekaa na wewe miaka 4 na nusu. Hujainizalia hata kuniambia twende hospitali sisikii vizuri.
Ati
Sijawahi sikia. Na nimenyamaza hivyo.
ebu kidogo kidogo kidogo. Kidogo.
Wewe hajawahi, miaka 4 na nusu nimekaa na mtu.
Ati hajai kukuzalia.
Hakuna kitu sijafanya.
Huu ni nani kwako?
Sasa umeamua kutoboa siri.
Hey.
Umeamua kutoboa siri.
Mimi mpaka kwetu siwezi enda. Hata siwezi enda kukaa chini na wazee tuone mpira hivi nikae na wazee.
Nakuuliza. Umeamua kuniaibisha.
Unasikia kila mtu akisema mtoto, nimepigiwa simu mtoto wangu anataka soda. Mimi kazi yangu ni kununua maziwa. Hakuna maziwa ya chai, hakuna nini. Wewe kazi yako ni kukula tu. Kazi yako ni kukula tu.
Na si umeniambia mko na watoto wawili?
Huyo mtoto, hawa watoto alinioa na hawa watoto. Lakini huyu
Mbona hukuniambia tukiwa huko na wewe?
unajua tumemlea huyu mtoto kama mtoto wetu.
Yaani wewe umetuma mpaka wanaume wanaona niko na kasoro.
Huyu mtoto alinioa huyu mtoto akiwa mdogo, so amekuwa akijua huyu ndio baba yake.
Wanaona watu wanaona niko na kasoro.
Lakini mimi huyu siwezi mzalia kwa sababu hata anisaidiagi.
Sikusaidiangi.
Unisaidiangi.
Sikusaidiangi.
Unisaidiangi.
Nimesomesha ndugu yako. Ndugu yako amemaliza university. Nikamtafutia kazi kwenye niko. Sikuwa namsaidia. Hao wanaume uko nao sasa ndio umeona sasa umepata pesa vizuri.
Mi siwezi zaa na mtu mwenye hawezi nisaidia. Kama huyu mtoto mimi ndio nimesomesha kwa sababu ati mimi nilikuja na mtoto kwako, kwa nini nizae mtoto mwingine? Na kama huyu umeshindwa kusomesha, mbona mimi niende sasa nikuzalie mtoto mwingine?
Kwa hivyo sasa hawezi, tutakuwa tunasaidia wewe na wanaume, mimi na wewe.
Siwezi zaa na wewe. Siwezi zaa na
Uende uniletee ugonjwa useme ni mimi.
Ugonjwa gani? Umenipata na mtu?
Nienda.
Hebu kaa chini. Hebu kaa chini. Kuna stories sielewi hapa.
Huyu mtoto si wangu. Si wangu, damu yangu, ati nguvu yangu. Alikuja na yeye. Huyu mtoto hakuna kitu sijamfanyia. Kila nimejinyima mpaka nanyima watu wetu. Akae vizuri. Hata yeye asikia ako nyumbani. Akitembea hivyo anasema ndio yule baba, anasikia vizuri.
Na huyo mwingine ako wapi huyu mtoto mwingine? Kwa ushago. Ni mwenye unasema kwa ushago?
Muulize.
Kwa ushago.
Muulize alitoka wapi? Jua kutoka kwa hii mwili yangu, muulize kwenye alitoka. Hata huyu nikilea si ati sikuwa najua. Nilikuwa najaribu kuficha aibu ya nyumba. Hata yeye akitembea hivyo watu wanaona.
Sasa hii bado ungeficha muongee baadaye muelewane.
Nitaficha ako na wanaume.
Umemshika na wao?
Ako na wanaume. Huyu si mtoto mdogo sana. Si namwacha kwa hii nyumba. Sasa hapa tulikuwa tumelala. Huyu aliamka na kierere yake na masoko zake, blanketi za mtoto alifua zote. Mtoto atalala hapo akipigwa na baridi, na mimi nimetoka kazi na kuja pata mlolo amelala hapo chini. Mimi nimepanda kwa kitanda anatetemeka. Ningemwambia aende aendelee kulala hapo ama akuje alale hapo.
Kulala na mtoto ndio poa, si heri wewe ungekuja ulale hapa kwa kiti bro.
Mtoto wangu agonjeke sababu ya kisirani ya mwanamke ameenda kutafuta pesa sijui wapi na wana sijui ana pesa anapeleka wapi. Sasa huyu agonjeke niende tena kurudi kwa mfuko nianze kumpeleka hospitali na niko na mwanamke. Si hata heri nikae na huyu kisirani iende kabisa.
Kwa hivyo umeamua kuoa mtoto mimi niende.
Huyu si wangu. Huyu si damu yangu.
Oh, kwa hivyo si mtoto wako ndio maana unalala na yeye, si ndio?
Si damu yangu. Sio damu yangu. Hata anaweza kuwa na anaweza omba, hata anaweza kwanza nataka akue sasa. Kama hivyo unataka ikue, nataka ikue hivyo.
Sasa mam, ningesikia baridi juu yako na ni
Ungesikia baridi ndio maana unaenda kulala na baba yako
Wewe,
nilifua hivyo
useme wewe
wewe, wewe,
nikakuja kulala kwa baba.
Usini point, usipoint, usini point wewe.
wewe, wewe, wewe.
We
Usini point.
Sasa mam, si unajua wewe uko na mbaba pale. Si uko na daktari?
Wapi? Wapi?
Si uko na daktari?
Wewe nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Na nyamaza nini? Si uko na daktari?
Unamwambia nyamaza, anyamaze nini?
Daktari mgani?
Anyamaze nini?
Baba ako na daktari na pale namjua lakini sitaki kumtaja na si unamjua mam?
Huyu ana
Simjui.
Usimjue, mkana kabisa juu yako hapa. Naweza muita unaweza mjua, si ndio?
Wewe mtoto uko na tabia mbaya.
Anajua mimi.
usimgonge, usijaribu kumgonga, usijaribu kumgonga.
Sasa juu nilikuwa nimegonjeka, ulinipata hapo kwa hospitali. Sasa huyu ni mbaba wangu. Sasa mtu hata haienda hospitali, si ndio?
Usijaribu kumgonga.
Si ndio?
Sasa nigonjeke juu yako mam.
Friji ilitoka wapi? Friji ilitoka wapi? Mimi sijai kupea pesa ununue friji. Na wewe hata pesa ya soko haijaifika ya friji.
Ni huyo daktari, ni huyo daktari, ni huyo daktari.
Friji ilitoka wapi?
Mimi nakuanga na chama.
Friji ilitoka wapi?
Nakuanga na chama na wamama.
Friji ilitoka wapi?
Chama gani? Na hujai niambia.
Naendaga kwa chama na wamama, na wamama.
Ushainitisha pesa ya chama?
Nakuanga na pesa zangu. Kwani si naendaga kazi?
Kweli unaendaga chama lini? Soko Monday to Monday saa 10, saa 6 usiku.
Tunatoanga chama kwa soko.
Juzi ulikuja na nyama, ulikuwa umetoa wapi nyama?
Si nilibai.
Ulinunua kwa soko?
Nilibai.
Saa 6 usiku ndio ununue nyama kwa soko. Nyama ilikuwa imechemshwa.
Nilinunua kama imepikwa.
Ilikuwa imechemshwa.
Nilinunua kama imepikwa.
Hey.
Hiyo ni uongo mam.
Wewe.
Ni ukweli na wewe usibishane na watu wewe.
Hiyo ulipewa na huyo daktari.
Nyamaza wewe mtoto
Na si nyamazi.
na mama yako.
wewe.
Na nyamaza nini na ni ukweli?
Uko na tabia mbaya sana wewe.
Hiyo si tabia mbaya, nasema ukweli.
Mimi si wa rika yako.
Really siwache na mama yako ndiye amekulea hivyo vyote na
Amenilea nini?
Huyu mtoto amekuwa kichwa ngumu tangu ase kulala na babake huyu.
Anajua
Amekuwa mtu wa kunidharau sana.
Hata heri huyu anajua shida yangu kama mwanaume.
wewe mama usinieleze. Si ndio?
Aliangalia venye naumia.
Mtoto wako.
Si wangu, hii sio damu
Mtoto wako.
Wewe
yangu,
Lakini
ujuangi.
sio mtoto wangu.
si mtoto wako lakini umemlea kama mtoto wako.
Kulea. Kulea. Hata wewe umelelewa, si umelelewa?
Hadi hujaimpikia mam, hujaimpikia, ulimpikia nini ya mwisho?
Ati?
Vile mlikuwa date ndivyo ulimpikia.
Na
Na mimi ni mimi nashindana nikipikia baba ati ukiwa kwa soko. Sasa soko mmeleta nini huku?
ati? Ati unashinda ukimpikia?
Nyanya ati nyanya, nyanya gani?
Usijaribu kumgonga tena.
Wewe usinirushie
Usijaribu.
Na usinigonge
mkono wewe.
Usijaribu kumgonga.
wewe.
Usinirushie mkono wewe.
Usijaribu Huyu ni mwanamke kamili kukushinda wewe.
Unaona venye
Si ndio?
Huyu ni mwanamke kamili.
Wewe huyu hadi sijuangi uliokota wapi?
Huyu ni mwanamke kamili.
mimi Yaani umekuwa mahali
Huyu ni mwanamke kamili.
That means unalala na mtoto wako.
mpaka unanidharau kiwango hivyo wewe. Yaani
Hebu jibu, umelala na mtoto wako before niingie kwa hizi simu zenu?
Sasa juu umekuja na hawa.
Nijibu, niache kuingia kwa hizi simu. Ulikuwa umelala na mtoto wako?
Hebu kwanza nichunguzie huyu.
asunguza nini?
Mpaka rafiki yangu supervisor wa kazi.
Mimi ulinipata na yeye?
Ulimwambia nimegongwa na gari utumiwe pesa. Ulikuwa unatumiwa pesa ukiwa wapi?
Nilikuwa wapi?
Nimekwambia wewe umekuwa kisirani kwa hii nyumba. Unaniangalia hivi, hiyo miaka yote tumekaa na wewe. Naweza lala na huyu. Hiyo miaka yote tumekuwa na yeye. Ukiwa huku hakuna kitu sijaifanya juu yenu. Ni mara ngapi umepata hadi tukiwa hapo kwa kiti tumekaa tunajionea TV?
Niliingia hapa siku ingine nikapata kama mmeshikana. Venye uliniona ukaamuka, nikakuuliza mbona unashika mtoto hivyo? Ukaniambia ni mtoto wako, unaweza fanya venye unataka.
Ni mtoto wangu, mbona nisikie vibaya kumshika? Ni wangu, nafaa hata nimbebe juu nafaa kuwa na kiburi sana, nafaa kuwa proud sana, ni mtoto wangu.
Hata kama ni mtoto wako na nimepata mmelala na yeye bila nguo. Sasa unaweza ingia aje kwa kitanda na mtoto wako bila nguo?
We bro, unakosea tena sana. Hufai kukaa na mtoto wako hata kama ni baridi. Huyu hata si mtoto, ni hata nilikuwa nadhani mdogo, mtoto mdogo.
Huyu ni mtoto.
Mtoto amemaliza form 4 unalala naye ati umempata ati akifeel baridi.
Huyu nikilala nini naweza kuwa nikitafuta kwake?
Hii joto yote iko huku mchana.
Nini naweza kutoka akiwa mdogo nimeona akikuwa mkubwa akifika hapo.
Sasa mnalala kwanza bila nguo, bila nguo, surely.
Nini naweza kuwa nikitafuta na yeye?
Na unakataa na nimempata tu vizuri, hata hukuwa na shati wewe.
That means mnakulana na msichana wako, si ndio?
Huwa anakula mtoto wangu huyu.
Mimi venye napenda huyu. Huyu.
Unipendi kama unaweza.
Unampenda na unakula msichana wako.
Mimi siwezi lala na yeye hata ardhi na mbingu zishikane. Huyu siwezi guza.
Na ulikuwa unafanya na nini na yeye kama una nguo kwa kitanda?
Nimetokea kazi asubuhi. Nimekuja nimelala hapa. Nasikia akikohoa. Namuuliza nini? Akasema uliamka ukafua blanketi ziko nje. Mattress pia ndio hiyo huko nje.
Na saa hizi ni mchana, joto na venye imezidi kwa hii nyumba.
Angalalia mbao.
Mchana. Sasa huyu mchana venye kuna joto. Kwa nini wewe ulikuwa umelala bila nguo? Kama kulikuwa na baridi, haungelala bila nguo.
Wakati tuna wewe nakujaga nalala mpaka na zile nguo nimetoka nazo kazi. Si ninatoaga nguo naingia kwa kitanda unanitafutia Kenya navaa. Yeye ndio angeenda kunitolea kitu ya kuvaa.
Kwa na wewe unafaa kulala bila nguo, lakini si kulala bila nguo bila na mtoto.
Yeye ningetuma aende nitolee t-shirt ya kuvaa nipande kwa kitanda. Mtoto ni mtume aende nitolee nguo za kulala.
Sasa umeona heri ulale na yeye bila nguo, si ndio?
Mimi nilikuwa nimelala. Nimesikia kwa nikamwambia kuja ujiekelee hapa uende ukae hapo.
Na mkajifunika mpaka mnashikana. Si nimepata kama mmeshikana mmejifunika, mlikuwa mnafanya nini?
Huyu ni mtoto wangu. Ni mara ngapi umepata hadi tukiwa kwa kiti tunaona movie amenikalia nimemshika kama mtoto wangu? Ni mara ngapi?
Tabia bana, hiyo tabia nimekukanya mara mingi na usikiangi. Huyu ni mtoto wa msichana, unafaa kumrespect, si kumshikashika kama katoto kadogo.
Mama, unaweza overthink kitu kaa hiyo.
Ni ukweli wewe.
Wewe ulikuwa unafanya nini na baba yako bila nguo?
Kwani kukalia babangu, mimi nilikuwa mattress yangu nilitoa. Babangu akaniambia kuja ulale hapa. Nilikuwa nimejifunika, nyi mka overthink na sisi hatukuwa hivyo.
Nimekuona na leso ya white mama.
Sikatai, nilikuwa nayo lakini sikuwa hivyo mnafikiria sivyo tulikuwa.
Hey,
Babangu hatuwezi fanya nini na babangu, mimi na babangu. Surely mom.
Yaani wewe nimelea mtoto ati juu umeona kifua imekuwa kubwa imetoshana na yangu, sasa umeona ni mtu mkubwa.
Hadi wewe nimeona wewe si mamangu.
Sweetie, hiyo miaka yote tumekaa na wewe, ile shida yote tumepitia na wewe. Ni wanawake wangapi kwenye hadi kutoka kwenye tuanze kuishi na wewe? Ni wanawake mpaka marafiki zako walikuwa wananifuata. Wangapi?
Sasa mimi nakuuliza swali.
Wangapi mpaka wamelala kwa hii nyumba kama huyu yuko?
Nijibu, nijibu.
Hujai nipata. Mtoto.
Nijibu. Yaani imekuwa mahali juu mtoto amekuwa mkubwa, kifua imejaa.
Mtoto na heshima yangu. Na heshima yangu.
Sasa umeona vizuri uanze kulala na mtoto wangu. Yaani wewe mwanaume umefika mahali mpaka umenidharau aje? Kuongea tu ukweli. Si heri ungeenda utafute mtu mwingine kuliko mtoto wako.
haki.
Mtoto wako surely.
Haitungekupata na mama mwingine.
Heri hata Anita, wacha nikuambie. Mimi hata ningempata na mama mwingine singeumwa, lakini mtoto wangu mwenye nimezaa
Umenipata tukifanya nini na mtoto?
Umelala kwa nini na mtoto bila
Tulikuwa tumelala, tulikuwa
mtoto kabla Anita, kitanda ya mtoto iko huko.
nguo?
Mtoto ametoka huko kwote hadi kwa kitanda yangu na wanalala bila nguo.
Anakuja huko.
Sasa ningelalia ambao nilivyofurahie.
Walikuwa wanafanya nini?
Mbao si gondoro ilikuwa huko, si ni blanketi na
Si zilikuwa nje hadi zote zilikuwa nje zote.
Zilikuwa ije zikifanya nini? Sasa
hii kiti ilikuwa wapi?
kwa nini hukulala kwa kiti? Tena kwa nini haukuwa na manguo umejifunga leso?
Juu nilikuwa nasikia joto.
Haya, unasikia joto?
hapo
Baba yako hana vest.
Hana nguo.
Hana nguo, wewe una nguo na unasikia joto, si
Wewe una gua.
We mama una overthink sana.
ndio?
Unaweza nifikiria kitu kaa hiyo, mi mtoto wako, mi hadi sijiiti mtoto wako tena.
Wewe si
We hadi si mamangu.
Unataka kujiita nani?
Hiyo miaka yote tumekaa na wewe.
Mtoto mwingine wa mama mwingine.
Hivyo ndo unanifikiria. Hivyo ndo umeona umenifikiria.
Huyu mtoto wako ni si kama mtoto umezaa.
mtoto ni Ruth. Unajua ni nini? Ni venye babake amenidharau akaanza kulala na yeye, so hakuna siku yenye atanipea heshima. Kwa sababu venye ameona venye analalaga na babake ndio analala na yeye. Sasa mimi atanipatia heshima aje? Si tumetoshana? Hawezi nipea heshima.
Tumetoshana lini?
Hai.
Tumetoshana juu kifua imejaa na yako imejaa.
Imejaa ni maji umeiweka.
I wish I knew.
Mbona unaongelesha
Unasikia venye anaongea?
I wish I
Unasikia
mama yako hivyo?
knew. I wish I knew.
venye anaongea vibaya huyu?
I wish I knew. I wish I knew.
Unasikia venye huyu mtoto ananiongelesha vibaya huyu Anita?
I wish I knew.
Nakwambia mama, ile siku utakuja kuregret usiwahi kutafuta mama yako.
Siwezi regret mimi.
I wish I knew. I wish I knew.
Hata wewe utaolewa kama mimi. Na kwa nini usiende kutafuta boyfriend wako, unaenda kulala na baba yako?
Ile mapenzi tumekuwa nayo na wewe. Ile shida tumekula na wewe. Hadi hapo umefika. Hivyo ndio yaani umenifikisha hapo. Hiyo ndio ile kiwango unakuwa umenieka. Hiyo ndio kiwango. Naweza lala na mtoto wangu. Niharibu maisha yangu na nyumba yangu niende jela juu ya mtoto wangu.
Kwa sababu imagine mimi naingianga kwa nyumba napata mmeshikana.
Wangu. Hiyo ndio ile kiwango unakuwa umeniweka.
Siku ingine nilipata mtoto amekukalia hapa surely, na alikuwa na kashort kadogo sana na alikuwa amevaa bra, na nikakuuliza mpaka nikamuuliza kwa nini hauheshimu baba yako unakaa bila nguo?
Hiyo ndio ile kiwango unakuwa umeniweka.
Akasema kuna joto. Naye babake anasema ah, huyu ni mtoto.
Nani alimuonesha kuvaa hizo nguo? Nimekukanisha mara ngapi wachae kuvaa nguo fupi fupi mtoto akiwa?
Si
Unaniambia aje?
Nafaa kwa sababu niko kwangu.
Unaniambia aje?
Na si mtoto angoje.
Atazoea.
Na mtoto si agoje afike kwake aende akakalie bwana yake hivyo.
Nani amefunza mtoto kuvaa hizo nguo?
Kwani nakalianga bwana ya wenyewe hivyo? Sina siwa nakalianga hivyo.
Nani amefunza mtoto kuvaa hizo nguo?
hadi akienda kwa soko anavaanga miniskirt na tu block top tunafika hapa. Na unatoka tunaenda kwa soko, ati unaenda kwa soko, soko gani hiyo?
Na nikikwambia unaniambia aje? Mtoto atazoea, ataenda kwake.
Sasa unaangalia hadi
Si ndio?
Sasa imefika
mama yako venye anatoka kwa nyumba.
Juzi ni wewe ulimwambia anitolee nguo.
Ni hivyo anavaanga.
Juzi ni wewe ulimwambia anitolee nguo zangu.
kwa sababu nilikuwa na maji na si
Kinyasa yangu ya ndani alikuwa ananitolea kama na unamwambia apige pasi. Ulikuwa unamwambia apige pasi kama nani?
kwa sababu nilikuwa busy.
Ni venye ulikuwa umevunjika mikono.
Juu nilikuwa busy.
Ulikuwa busy, ulikuwa unafanya nini?
Na bwana wake.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa
Nilikuwa job.
Job ya daktari.
Ai.
Daktari mgani wewe unaongea?
Hicho kisponsa keko.
Huyo si sponsor.
Nini?
Anita, mimi niko na shida.
Ni husband.
Huyu venye tumekaa na yeye miezi 4, miaka 4.
Naona umeshindwa kunizalia haki.
Nikakaa bila kupata mtoto.
Kumbe.
Nilikuwa na tulienda hospitali na yeye. Nilikuwa natibiwa na daktari. Huyo daktari akanipea dawa zingine. Kuna dawa zenye ananipatia za kuboost ndio niweze kupata mimba. Lakini huyu msichana akiniona na huyo daktari nikiendea dawa, anasema tuko urafiki na yeye.
Uongo na anakuletanga na gari hapa nje.
Sawa, sawa.
Uongo ukweli?
Kwanza wacha kuanza kusema oh, mama yako ako na makosa. Unajua bado sijaingia kwa hizi simu yenu. Na nataka kuanza na hii simu ya baba yako. Ni make sure mlikuwa mnalala akiwa mlali tujue. Unasikia? Ndivyo sasa uanze kuongea hiyo maneno unasema ati mama yako sijui ako na sponsor, sijui ako na daktari, sijui whatever, sijui hiyo yote sitaki kusikia saa hii until nipate nyinyi akiwa mradi pamoja au tunaweza wapeleka niwaende nikabaie chakula.
Yaani
Mkule vizuri mshibe.
hai,
But nikipata sasa hapo sijui venye utafanya na familia yako bro.
Huyu tunamfunga. Siwezi kubali alale na mtoto wangu. Mimi hata niharibia mtoto huyu. Yaani nisomeshe mtoto wangu badala ya kubali mtoto aende akatafute boyfriend ya kuwa yeye ndio boyfriend yake na ni yeye baba yake. Hiyo haiwezekani.
ningejua kenye naoa.
Haiwezekani.
Wacha kusema kenye ungejua hiyo ni yako.
Hiyo pesa heri ningepeana.
Ni sawa. So guys, hebu tu sanitize simu.